Mambo vipi mdau wangu bwana, mimi wananiita Momo TZ bwana. Lile semo ambalo wanasemaga wahenga wanasema ukishangaa ya Musa basi utakutana na Firauni. Limebainika baada ya mfanyakazi wa serikali ya Guinea kuonekana zaili kufanya uchafu wake katika maofisi pamoja na bendera ya nchi yake. Hichi ni kitendo cha aibu sana ambacho kilichotokea katika nchi ya Guinea. Inasemekana ofisa mmoja ama afisa mmoja wa serikali ya nchi ya Guinea alionyesha tendo la aibu ama limeonekana tendo la aibu katika ofisi yake baada ya kukutwa flashi yake ambayo ikiwa ina mambo mengi sana ya watu ama wasichana au wakina mama ambao waliofanya nao mapenzi katika maofisi pamoja na sehemu zingine tofauti. Idara hiyo ilikuwa inachunguza baada ya kitendo chake kikubwa sana ambacho alichokifanya ama kitendo cha uhujumu uchumi katika nchi yake ama kutakatisha hela ambazo alizokula ama kitendo cha rushwa ambazo alizopokea. Baada ya kitendo hicho ama serikali hiyo kubaini hivyo, ndipo walipowatuma maaskari wapelelezi kwenda kupeleleza katika ofisi yake pamoja na nyumbani kwake, baada ya kugundulika ana picha kama 400 ambazo ama video 400 ambazo alizotenda vitendo vya uchafu ama vitendo vya kudhalilisha serikali yake katika nchi hiyo ya Guinea. Inasemekana ametembea na wanawake ama wake za watu kama 200 na wanawake wengine kama 200. Ina maana amefanya vitendo vya usharati wa wanawake 400 ambao aliwafanya nao. Ni kitendo cha aibu sana ambacho kilichotendeka katika nchi hiyo ya Guinea. Sasa wananchi wa Guinea bwana wameamaki na kuandamana na kutaka kujua kipindi hicho chote ambacho alichokuwa anafanya mambo yake ya kishenzi, serikali ilikuwepo haijajua ama katika ofisi zake zilikuwepo hakuna kamera. Lakini inathibitishwa kabisa kwamba huenda wanawake hao kipindi ambacho walikuwepo wanarekodiwa walikuwepo wanajua, kwa sababu shirika moja la kijasusi baada ya kupeleleza wakaona kabisa hata wanawake kipindi wanachukuliwa zile video wao walikuwepo wanashuhudia. Je, huyu mjamaa alikuwepo anatumia kitu gani mpaka wanawake kukubali? Je, alikuwepo anawaonga hela nyingi nyingi sana ndio maana hadi kitendo hicho walikubali kuchukuliwa video? Na je, kipindi hicho ambacho alichokuwepo anachukua video alikuwepo anawaahidi nini ama kitu gani? Ama hizo video kwamba atazirusha ama hatozirusha, ama yeye alikuwepo anafurahia kitu gani akiwa anazitizama hizo video? Lakini kuna wanawake ama wasichana ambao wa nchi hiyo ya Guinea walifurahishwa sana baada ya kuona maumbile yake huyu kiongozi wa serikali akionekana kwamba wamefurahishwa nayo, kwamba wengine walisema kwamba kama atabainika ama hatobainika ama hatowekwa katika kizuizi ama kama atafungwa, basi wanawake hao wako tayari kwenda kutoa dhamana ili tu aachiwe na wao wapate kutumia naye. I say, huyu mwanadada Enslete ambaye alikuwa anasema hivi, anasema kwamba amefurahishwa sana na kitendo ambacho alichofanya huyu kiongozi wa serikali hiyo, kwa sababu akuwabaka bali wao wenyewe walikubaliana naye, na ndio maana mpaka akaamua kufanya hivyo. Kwa nini wamshtaki? Sasa mimi nakusanua kinoma noma, ambapo labda kama huenda hujui kuhusiana na huyu mjamaa bwana. Huyu mjamaa, hizi picha ukizitizama vizuri, akiwa anafanya mapenzi, basi anachukua mikono yake miwili anaiweka katika kifua chake na paji lake la uso, akinyanyua macho yake juu hivi kama vile kuna kitu ambacho alichokuwepo anakiomba. Lakini wachunguzi walisema kwamba huenda huyu mjamaa anajihusisha na ile ibada ya Freemason kipindi akiwa anafanya mapenzi zaidi. Sasa mimi na wewe hatuwezi kujua kitu gani ambacho kilichoweza kumkuta huyu jamaa na kwa nini alikuwa anafanya hivyo. Je, hizo video yeye kwake zilikuwa zinamfurahisha kitu gani? Kwa sababu tendo la mapenzi bwana, kama jinsi unavyojua bwana, ni tendo la dakika kadhaa na unasikia style yake kadhaa. Kwa nini ubaki nazo hizo video? Au alikuwa anaziuza? Sasa imebainika kwamba alifanya mapenzi hata na mdogo, wanasema mdogo wake rais wa nchi hiyo. Mimi sina uhakika ama uthibitisho wa hilo, lakini wengine nao vile vile walikwenda mbali sana kusema kwamba baada ya kumaliza hilo basi alitembea na mke wa mjomba wake, na baada ya kumaliza hilo vile vile akaona itosha, akatembea na mke wa mdogo wake vile vile. Sasa hivi bwana, familia hiyo imeingia matatizoni ama katika matata makubwa sana, kwa sababu simu za vitisho zinapigwa kwa waume ambao wale wanawake ambao waliotembea nao yule mjamaa, na mjamaa yuko chini ya ulinzi sasa hivi, ulinzi mkali sana, kwa sababu huenda anaweza akaja akauliwa ama huenda akafungwa kifungo Cha maisha. Je, mimi na wewe kama ingetutokea hii tungefanya kitu gani? Je, na wale wanawake ambao sasa picha zao ndo tayari ziko katika mitandao ya kijamii ama media nyingi sana wanazo hizi picha, je, inakuweje? Je, kuna usalama? Je, ama na wao watakuweje jamani? Kitendo hichi ambacho kilichofanyika sio kizuri na sio cha kiungwana kabisa, lakini hizi picha kwa nini yeye alikuwepo anachukua video na hao wanawake walikuwepo wanaona? Wengine walisema huenda kama vile alikuwepo ana act ama huenda hili tukio sio kweli, na kama ni kweli, je, serikali ya Guinea inachukua hatua gani kuhusiana na huyu mtu? Na picha ndio zimesambaa na huyu mtu yeye yuko katika kitengo cha usalama katika nchi hiyo ya Guinea. Je, ndugu zangu nawauliza, ama Watanzania ama Waafrika wenzangu, kitendo kama hichi mnakionaje kwenu nyinyi? Dondosha komenti yako, endelea kushare na mimi, subscribe hapo ili comment vile vile nikuletee habari motomoto nyingi ambazo zilizokuwepo kuhusiana na huyu mchizi Ogonga. Yani jina lake linaambatana na matukio yake bwana huyu mchizi, lakini ukimwona ni mtu smart kweli kweli na mzuri na ambaye yani anavutia. Kama angekuwepo hapa Tanzania mimi ningempatia dada yangu, au sio bwana? Wanawake wengi masuperstar sasa hivi bwana, habari zilizogonga kichwa wanamtamani huyu bwana kwa sababu picha zake za utupu ndio zilisambaa nyingi sana, au sio bwana? Mimi na wewe tunasemaje juu ya hili? Kama wangekuwa labda wanawake zetu ndio wamechukuliwa na huyu mchizi, ungerudiana naye ama ungeachana naye? Kwa sababu wanawake wa viongozi wako kama 200 na wanawake wale wakapuku kama sisi ambao hatuna lolote wala chochote, wanawake 200 tena, ina maana mjamaa akatembea na wanawake 400. Achana na hao wengine ambao waliotembea nao ambao sisi hatuwajui. Wewe kama wewe unasemaje mjamaa, shujaa sio shujaa? Kawaramba si kawaramba? Basi kama kawaramba basi pamoja na mimi, au sio bwana? Tuambatane bwana, usikose habari moto moto, nitakuletea app nyingi sana za kwake mchizi ambazo zinamuhusu mchizi bwana. Da, jamaa ise, hata kama ingekuwa mimi huenda ningejipiga risasi. Kama wewe ndio anakuchukulia mke wako ungefanya nini? Dondosha komenti yako, hebu subscribe hapo, kushare na kucomment hapo. Mimi wananiita Momo TZ.